Wake mambo yako hivi sasa ufanyaje hapo?
Ni tuelewa.
Eti kamanda.
Sasa mheshimiwa, nadhani mimi mwongozo wa yale mambo ya jana kuja na mpango mwingine wa kupigia kwa staili nyingine, tukaona kama jemadari wetu uwepo. Ndio hilo tu mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Nataka kufanya kenyeji.
Sasa toa neno tu hapo kwa.
Kikubwa zaidi ni ushirikiano na rais katika janga hili la kupambana na ugonjwa milipuko. Sawa? Taboa hoye!
Oye.
Stendi hoye!
Oye.
Tuko pamoja? Tuko pamoja na kiongozi wetu. Karibu sana kiongozi.
Sasa mimi niwashukuru uongozi sio bwana, huyu mwenyekiti, lakini pia kwanza niwashukuru sana Taboa kwa sababu mmeona changamoto ambayo tunayo katika stendi yetu hii kuu ya mabasi, na kwa kipindi chote tulikuwa tunawasiliana, mmeona umuhimu wa kuona lazima tutafute sasa vifaa vya kukabiliana na mlipuko wa magonjwa haya. Nawashukuru sana kwa sababu sasa hata askari wetu watakuwa wanafanya kazi kwenye maeneo salama ambayo yamedhibitiwa, hata abiria ambao wanasafiri. Na muendelee tu kushirikiana kwa sababu ugonjwa huu ni wa kwetu sote. Wajibu tulionao ni kwetu sote, na njia pekee ni kufuata masharti kama nilivyosema kila wakati kwamba tufuate tu masharti, sio fedha, sio nini, sio nini kitakachotuokoa. Ni kufuata masharti na muda wote kuweza kuhakikisha tunatumia madawa ambayo yanaelekezwa, lakini pia kushirikiana kwa pamoja na uonekane ni wajibu wa kila mtu. Kwa hiyo nawashukuru tena pia Taboa kwamba huu mpango ambao umeletwa hii unaenda kufanya kazi bure, ambao ni gharama zinalipiwa na Taboa wenyewe, na sisi mmetupa kwa kweli heshima kwa maombi ambayo tumeyafanya. Mimi nashukuru sana kwa na imani Mheshimiwa Rais anaona, Waziri Mkuu anaona, Waziri wa Afya anaona, na Watanzania wote wameona nia njema ya Taboa ya kuweza kutusaidia na kuweza kuhakikisha watu wanakuwa salama. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote na Watanzania wote tuzingatie masharti, ndio jambo pekee, na tusali sana kwa Mwenyezi Mungu. Mmeona nchi nyingine watu wanapoteza maisha sana, hata madaktari wenyewe wanapoteza maisha. Wenye fedha nyingi wanapoteza maisha, walio na vyombo vifaa vingi vya kitabibu wanapoteza maisha. Sisi kumbe ni Mungu tu na kufuata masharti ambayo tunayo. Kwa tuchape kazi kwa bidii, lakini kwa kufuata masharti ambayo yanaelekezwa muda wote. Kwa niwashukuru sana, niwashukuru pia askari wetu hapa stendi, nawaona muda wote wako imara, wanadhibiti kuhakikisha usalama upo, lakini pia masharti haya yanafuatwa kwa kipindi chote. Kwa hiyo niseme tu maalum sasa nimezindua zoezi hili la upigaji dawa maeneo yote katika stendi zote katika jiji la Dodoma na wilaya yetu ya Dodoma. Mungu awabariki sana. Stendi oye! Stendi oye! Sema Corona Z, Corona Z, Corona Z.
Taboa hoye!
Taboa oye! Asante sana. Basi piga mambo tuone mambo yanavyo.
Wewe fanya mambo.
Dawa
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni kwa ajili ya kutaka kuprotect kwa hii corona, jinsi ugonjwa unavyotapakaa kwa njia ya hewa, na hasa sehemu hatarishi ni zile sehemu ambazo tunakaa, ambazo watu wanapenda kuegemea na kushika. Lakini hii tunapokuwa tunapuliza ni kujaribu kuwaua wale bakteria ambao wanakuwa wapo zile sehemu ambazo muhimu tunasisitizwa kwamba tunawe mikono, maanake kuna sehemu nyingine ambazo tunatoka na tunazishika, na ndio maana tunakwenda kwenye mabasi kwenda kupiga sehemu ambazo watu wanakaa, sehemu zote za chini, sehemu zote za keria na sehemu zote za buti, ili kujaribu ku protect wale bakteria, wale virusi, kwamba wasizidi kuenea na tusizidi kueneza ugonjwa huu.
virusi.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano wao. Kwa hiyo tutakuwepo, tuko hapa kwa ajili ya kupiga sehemu zote ambazo ni hatarishi na sehemu zote ambazo ni zenye mkusanyiko wa watu wote.
Stendi oye! Dodoma oye! Magufuli oye! Taboa oye! Askari wetu oye! Asanteni, tupambane na corona kila wakati na tupate machani.
Ajili ya umwagiliaji kwa upande wa hewa zaidi sana. TABOA wameangalia njia mbadala kwa ajili ya kubadilisha hali ya hewa, kwa sababu fumigation ni tofauti na hii nyingine. Nyingine inaenea kwa njia ya hewa zaidi. Kwa hiyo mikusanyiko yote tunakuwa pale ni sawa na TABOA wameamua kubuni mbinu mbadala. Sawa mheshimiwa?
Na ni bure.
Bure kabisa hii huduma, hii ni huduma bure TABOA analipia.
Okay.
Haina gharama yoyote. Asante sana.
Hamisi Ambale ni katibu wa TABOA mkoa wa Dodoma. Tumeamua sasa hivi kuleta mashine hii kubwa kwa ajili ya kupulizia maeneo yote yanayozunguka stendi zote ndani ya jiji la Dodoma ili kuhakikisha tunapambana na huu ugonjwa na ikiwezekana tunautokomeza moja kwa moja. Na vile vile tumejaribu kujiimarisha sasa ili abiria wetu wasiweze kupata maambukizi yoyote wapo ndani ya stendi yetu. Tumejaribu kupita kwenye maduka yote kuwapatia elimu mamarishe, na bado kwenye mabasi yetu yote tumeweka mambo yako sawa. Kwa hiyo naomba abiria wote kwa sasa hivi wasiwe na wasiwasi, wafikapo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma wajione wako salama na hakuna mtu yoyote atakayepata maambukizi haya. Na huu leo uzinduzi uliozinduliwa na mkuu wetu wa wilaya, tunakwenda kupiga stendi zote ndani ya jiji letu la Dodoma, na bado ikiwezekana tutafika mpaka wilayani. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo, lakini kuna mengi ambayo mtakao yaona nyinyi wenyewe kadri mtakavyoendelea kushirikiana na sisi na kufika kwenye maeneo yetu.
Asante. Hey, mama wewe nani konda? Nani konda? Konda nani? Wewe konda?
Hapana, mimi
Wewe umeonaje mpango huu kwa upande hapa kuja hapa nani nani?
naitwa Aidi, ni katibu wa umoja wa mawakala hapa stendi. Mpango huu ni mzuri na tumefurahi sana kwa ushirikiano wa TABOA na serikali yote kwa ujumla kwa kutuona sisi kuweza kutuokoa na janga hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, na mkuu wetu wa wilaya ameonyesha ushirikiano mkubwa kwa kuja kuzindua mpango huu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa